Markale.
Unajua wale walitoroka walisurvive, unajua wako
Wallahi not yani raire mukugena ande wapaka.
kwa gari.
Da da. Magash.
Marak.
Wira.
Sigari. Kabisa ana qaadan. Kujia ma aqaani. Eh? Ma aqaani.
Na mkutano moja. We, tusikuwe na information mbili tafadhali. So
Asubuhi karibu saa 12:30 tulipata mshiba ambao tulipata habari ya kwamba kuna wale wafanyikazi wanafanya kazi kwa quarries walishambuliwa na majangili, suspected majangili wa AS ambao walikuwa wamefunga barabara ile sehemu ya Burabor na waweza kutoa watu ambao walikuwa wanaenda kwa quarry kazi, wakawatoa kwa gari wakawafanya wakalala chini, na hapo hapo wakaua karibu wafanyikazi sita, ni watano, na wengine wale watu wengine walikuwa kwa hiyo gari wakatoroka wakaingia msituni. Habari ambayo tunapata ni kwamba hii gari imeanza kufanya kazi hiyo route jana, na walielezewa juu ya mpangilio ambao umewekwa na security committee ya kwamba kila gari ambayo inapeleka wafanyikazi kwa quarries lazima iwe na escort ya police na National Police Service. Lakini hii gari leo ambayo ilianza kazi kwa hiyo route jana, hawakungojea wapatiwe escort kama kawaida wakati wanaenda kufanya kazi katika hizo quarries. Ndio tunaendelea na uchunguzi tuweze kujua nini ilitokea na nani hasa alifanya haya ambayo yamefanywa na hao wahalifu ambao tuna suspect kwamba wanaweza kuwa ni Al-Shabaab, lakini hatuna hakika, tunaendelea kufanya uchunguzi. Lakini baada ya kuweka mipango madhubuti ambayo tulikuwa tume enhance security, watu wanaenda kwa quarries wakiwa na escort, ndio tukawajilia hiyo kazi iendelee, lakini kukiwa na mpango maalum ya kwamba lazima kuwe na security escort kwa wale wote wanaenda kufanya kazi katika hizo quarries. So ni leo tu ndio hao wameenda bila escort na hicho kisa kikatokea. Ndio tunataka kuchunguza tujue kwamba ni nini hii ilisababisha ama ni mpango gani huu ambao ulikuwa ndio haya maafa yakatokea, na hiyo gari ilikuwa imekataa kufuata yale maagizo na mipangilio ambayo imekuwekwa ya kwamba security lazima iwe provided kwa wale ambao wanaenda kwa quarries na wakati wanaendelea kuchimba hayo mawe mpaka tena warudishwe mahali wanakaa hapa Mandera Town. Kwa saizi, kwa sababu tumekaa hapa kama kamati ya usalama, tumesema ya kwamba hiyo maneno ya quarries lazima isimamishwe kwa muda, ndio tuweze kuweka kujua ni kwa nini huyu ambaye amekaidi yale maagizo ambayo amekuwako amekaidi siku ya leo, ndio tuweze kujua ni kama kuna njama fiche, ili tuweze kuamua ni njia ipi tutaifuata ili tuweze kuhakikishia wale wanafanya kazi huko usalama wao.
Entire community is very much sorry about what happened. Mine, as your leader, is just to ask you people to stay calm as your considerations are being looked into. We have made commitments and arrangements, and the bodies are going to be airlifted to Nairobi in the next 1 hour. And I think that is going to be very positive to us as the members of the 7th community and to the entire citizens of Mandera County. Lastly, I want to appeal to every citizen of Mandera County to stay alert, because this reach is out of our hands. We are not saying or lamenting or blaming anybody, but I think it is a responsibility of everyone to be alert so that we can curb this situation together.
County government of Mandera will stood with you, with them, the families who lost their lives. I've been in communication with the senior security managers in Nairobi to see how we can facilitate the bodies from Mandera to Nairobi so that the families now can plan for their burial. We're going to be with them during the burial time. We'll support them, we'll take them through this journey. We already have a briefing with their officials led by the chair, and we have discussed several issues on how best we can handle the burial and the transportation of the bodies from Mandera to Nairobi. My appeal to the communities in Mandera, I know you are giving real-time information. I know you are giving intelligence report information. Please continue doing that. Don't get despaired, because most of the information the communities give is not being acted on. That is the biggest challenge. There is no lack of intelligence information. We have issues with in processing the information we received.